Hello guys, it's Kolo hapa hivi wa Creative Television. Tumerudi, kuna story tuko nayo hapa hivi kali. Tujue tuone nini inaendelea juu tumekuwa tukiona story zingine hapa Facebook zina trend. So tumetafuta huyu mdem tumempata, at least leo tujue nini inaendelea. Mafans waache tu kuongea vibaya na wajui chenye inaendelea. Niaje msizi?
Poa sana.
Nimesikia unaitwa Sue Bebeto, labda tuelezee Sue Bebeto ni nani, ni nini anafanya?
Okay, kwa majina naitwa Sue Bebeto, as you all know, ya social media Sue Bebeto.
Aha. Yeah.
Pale mtaa najulikana kama Super.
Aha.
Sue Bebeto ni actress. Sue Bebeto another model.
Yeah.
Sue Bebeto ni vixen.
Yeah.
Yes, and I can also advertise.
Na nikuulize, kuna vitu tumekuwa tukiona mtandao, ni nini ina happen kwani?
For real hadi mi sijui nitaisemaje juu venye mnaiona ndio venye pia mi naiona, unaona?
Cause usitufiche juu kuna huu msanii fulani anaitwa Nakfil, kuna vitu mmefanya yenye siwezi tamani kutaja sahi. Hebu tueleze nini ilikuwa inafanyika.
Okay, kitu iko hapo ni tusemeaje? Kitu iko hapo ni nilificha ngoma yake. Like kuna ngoma ina come ina drop hiyo Friday.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inajiita Ringa by Nakpil. So hiyo tu labda watu kuongea zile picha tulichukua na videos, so vitu tu ka hizo ni kuongea, but in real sense ni I was a vixen. Yes. So maybe
Oh, so ambapo wewe ndio ulikuwa vixen kwa hakuna mtu, hakuna dem mwingine mwenye alikuwa vixen maybe.
no, I was the main vixen.
Yeah.
Yes.
So na hizi stories zenye zinakama ati mara oh, ulienda ukalala kwa nyumba ya Nakfil. Vitu zikaenda zikafanyika, ni nini? Hebu tueleze. Na usituambie uongo.
Hapo so moja itakuwa nzuri kama mmetuona Nakpil akuya hapa kando na mimi niko hapa, then aseme juu for real hata mimi nashtuka na social media, unaona? Nashtuka sana.
To me.
Behind the camera tulikuwa wengi. Tulikuwa wengi, tulikuwa more than 10. Nilikuwa hapo na best yangu fulani na Mbogi ya Nakpil. Tulikuwa wengi. Hizo picha mnaona zilikuwa picha zilikuwa za video, part of the videos zenye niseme tu ma haters walienda wakakatakata part mbaya mbaya hivyo hivyo, ndio sawa wakaanza kunitroll nayo nini Instagram, wakaenda hadi Facebook, wengine wakafika hadi TikTok, wengine wakakuwa na audacity hadi inbox yangu.
Yeah. Kweli. Na simi kuna mapicha niko nazo naona ni kama kuna picha niko nazo zenye sahi nikionyesha hapa.
Ukweli ndio hiyo mimi nawaambia.
Ambia mafans, ambia mafans.
For real, ukweli ndio hiyo.
Juu niko na unaona phone ndio hii na mapicha ziko hapa.
Picha zipo. Si ninawaambia mgoje video. Picha zipo, picha ziko mingi. Unaona, and they were part of the videos, zilikuwa part of the videos. Ni picha tu kwa mfano sasa hii nakuchukia. Nimesikia umefanya kitu. Nitaenda nichunguze, niangalie, nitafute makosa, then hiyo makosa ndio nitoe, nikuje na online kuku bring down. In the real sense hizo picha mkiangalia vizuri, then mgoje Friday video na drop Friday jioni 6:30. Mtapata zile picha ziko kwa hiyo video.
Juu mi okay, kusema kweli mi picha niko nao hapa ni picha inaonyesha ni kama Nakfil alikuwa amekulalia.
Amelalia wapi jamani? Tutakulana kwa pool na tuko wengi.
Okay, ni kama mlikuwa mnakulana hapo kwa
No. Kwani mwenye alipiga picha ni nani? Kama ni kukulana tulikuwa tunakulana.
Si mimi hata nashangaa juu ama nionyeshane.
Mmoja vitu zingine tunafaa tu ku reason ni ma haters. Unaweza onyesha na mimi sina issue. Sina issue juu by the way wataiona. Unaweza onyesha, mimi sina ubaya, but ukweli ndio mimi nakwambia.
Juu okay, the same same picha niko nayo. Ukienda pale Facebook kwa Clinton Lee ameipost, watu wanaongea, watu wanaongea, unaona.
Nimeona hadi Kelly ameipost, nimeona watu wengi.
Kelly Kevins pale pia ameipost Maserekta TV. Vitu zinafanyika na hamtaki kutuambia ukweli.
Ukweli ndio sasa nakwambia, unless sasa uite Nakpil pia aseme pande yake, but ukweli yangu ni hii, it was a pure business.
Yeah.
Nilienda nikafanya part yangu, akanipa pesa zangu, then from there ni ma haters tu, huwezi kuwa unapendwa na kila mtu. In fact hiyo siku nilijua ma haters wangu. Juu at the moment hiyo picha ilikuwa posted pale na hizo caption, niliona ma comments hadi kwa wenye sikutarajia wanaweza comment vitu kama hizo kwangu, unaona? Nilishtuka. Kwa watu wengine nili expect maybe wataona kitu kama hiyo, then wanikute inbox waulize Sue, nimeona hii kitu iko aje hivi na hivi na hivi na hivi, but sikuona mtu.
Kweli.
I saw their comments, yani mtu ameandika paragraph pale ni kama unaona.
Ni comment gani uliona hapo ukafeel tu ni kama imekuumiza sana?
Zingine zilikuwa mingi ati it was a willingly maybe I nilise
Juu unajua apart from hiyo, nikiangalia pale Kelly Kevins amesema
siwezi, yeah. Ati mi ni mpenzi wake.
amesema wewe ni mpenzi wake. Kwani wewe una date watu wangapi? Kwa
Ai, mna swali. Hiyo ni kitu same ukiangalia iko nimeiona leo.
juu nimeangalia hata iko hapa saa hii. Hiyo ni Kelly Kevins amepost. Yeah. Nini na hapo?
Hizo ni uongo.
Mtuambie ukweli.
Ukweli sana ndio hii. By the way, on a serious note, mi na date. Na I'm dating, na date.
Mseme tu. Una date nani?
Na date mtu wangu.
Mtu wako mgani?
Na anajua, but then he knows everything.
Unajua
Hata hiyo nini una yangu na Nakpil before hizo shit zikuwe posted, I informed him. Nikamwambia kuna picha ina trend social media but iko hivi na hivi na hivi, usichukulie hivi na hivi.
Kweli.
Anajuanga steps zote nafanya.
Na kwani Kelly Kevins mbona amepost hiyo?
Kelly Kelly, mimi hata sijui, bado sijui nafanya watu na jina yangu. Sijui si huwa kwa brand ama sielewi by the way. But then hata mimi si am confused. Nikiamka asubuhi pa picha yangu na maneno.
Picha yako ina kweli.
Nikiamka pa hadi mtu expect, unaona. Sa worst part of it ni kabla mtu akuja kuta inbox akuulize Sue iko aje, unapata mtu amepeleka sira yake huko yote.
Ambapo we hukuwahi kuwa na Kelly Kevins.
Kelly Kelvins, unajua unaona hii interview na Austin na kwa akili yako na kwa roho yako unajua vizuri mimi nakuonanga tu kama nakuonanga tu kipita, tunaonanga tu tukipitana. Mimi na date na naheshimu mtu wangu sana. Na date na najua hata hizo vitu hata zikiwa posted aje utaiona amecomment. Juu anajua mtu wangu hii ndo kazi yake.
Kweli.
Anajua na anaziona. Hata sasa hii najua amejua niko interview.
So nikuulize, apart from hiyo, umesema Nakfeel hakuna kitu yote hakuna kitu yote.
Niambie. Nakfeel nothing. For real, nothing.
Juu hizo comments ndio zinaonyesha tu wenyewe kuna kitu inafanyika.
That's a pure business. It was a pure business, by the way. It was a pure, pure business. Unless Nakpil akuje na yake. But it was a pure business. Mimi aliniita, akanitengeneza vizuri, akanilipa pesa zangu. After hapo hata sidhani kama tumeonana after hiyo show, after hiyo day.
So unamaanisha video inafai kudrop on Friday
Video na drop Friday 6:30.
6:30 jioni ama asubuhi.
Jioni 6:30 at Nakpil YouTube channel hapo.
So tunafai kutafuta Nakfeel atuambie ukweli wa hii mambo juu hapa hivi Sue Bebeto tuko na yeye na amekataa.
Yes.
Tujue ukweli, nani anasema ukweli. Na nikuulize, apart from hiyo TikTok uko nini unafanya TikTok?
TikTok kwa mfano sahii uko na ngoma zako, maybe umetoa ngoma, then maybe hujatoa video bado, so unaweza nisukumia audio, nafanya short clip, then inaweza enda inaenda inaenda, so by the time unatoa video yako itakuwa umepata nini.
Kweli.
Secondly, unaweza kuwa maybe uko na vitu zako unauza pale, but the IG niko juu na followers, so unaweza nipea kazi ya kuadvertise kwa IG yangu juu niko na followers najua wanaweza saidia, so I can advertise vitu kaa hizo.
Kuadvertise. Yeah. Sawa. Asa. Umesema TikTok unapatikana aje?
TikTok napatikana Sue Bebeto, ukisearch Sue Bebeto then utanipata pale.
Pande ingine YouTube.
Pande gani? Ati pande gani?
YouTube.
YouTube Sue Bebeto, IG Sue Bebeto, Facebook Sue Bebeto, ni Sue Bebeto kila mahali.
Alafu msanii manzee, kama unataka Vixen, tuko na Vixen hapa hivi Sue Bebeto ni mkali. Hiyo video ikitokea utaiona. Umesema video ilikuwaje?
Video ilikuwa safi, by the way muende muone kazi yangu, muende muone kazi yangu. I'm good, I'm best at that.
Msanii yoyote anataka Vixen hapa hivi Sue Bebeto wako. Alafu sasa hebu tuambie ni challenge gani unapitia kama okay, tuseme ma Vixen. Mara mingi unasikiaga ma Vixen wametumika. Challenge gani ni kama unapitia wewe kama Vixen?
Mtihani ni mingi sana tena sana, hata ukiacha pande ya kukulwa, ya kukatiwa na producers ama videographers, kuna challenge sana sana ukiwa una date, ni challenge kubwa sana, ni kubwa like ni big, like ukiangalia pole pole, okay, unaweza kuwa unanielewa kama mtu wangu, maybe unaelewa Sue anafanya ile kazi, lakini at the moment kazi itatoka uone maybe unaelewa tu kazi ya Vixen, uko hapo kwa pesa.
Kweli. Tuambie kuna ma Vixen hapo hivyo na ma upcoming. Kweli. Naelewa.
Kuna zingine ni ngumu kuadmit kwa your partner, unaona inakuwa pia challenge the other side.
Kweli.
Yeah. Na huku kwingine Huku kwa niseme ati maybe wanatukatia videographer, tunatumika, hii inakuanga willingly. Juu mtu ana will tu akue tu hivyo.
Willingly ambapo
Mtu hajai force mtu.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivi? Bado niko tu pale kwa Nakfeel pale pale.
Nakpil hakuna issue. For real, Nakpil haina issue. Nakpil anajua hii ni business. It's a pure, pure business.
Nakfeel manzee, next tunakutafuta. Ukiona hii, najua utaona hii interview. Nakutafuta next week, najua tutakuwa na wewe.
It's a pure, pure, pure business.
Tujue ukweli iko wapi. Juu kila mtu wenyewe hata comment ukiingia Facebook, mi mwenyewe nilipost hiyo kitu, watu wanaongea tu ujinga. Nataka ukam tuambie ukweli nini na happen.
Nimeona. Then after hii pia mtafute Kelly.
Kelly Kevins.
Yeah, pia nimemwona amesema nilikuwa mtu wake, sijui tulidate lini, sijui.
Kweli. So manze next time tutakuwa on saa atakuwa Friday, ngoma na release Friday.
Itakuwa nani? Friday na drop Friday.
Alafu tunamtafuta by Sunday, tutakuwa na yeye atuambie mengi kuhusu hizi vitu tumeona FB, watu waache kupayuka maybe. Juu Sue Bebeto tuko naye hapa na amekataa. Amekataa yenyewe, hata nyinyi mnaona amekataa, lakini ukweli naye itakuja kujulikana, si ndio? So nini unataka una feel kuambia mafans wako hapo nje wenye nakuona?
Okay, mimi kitu naweza waambia, juu sahii najua niko na nisemeaje, niko na haters wengi.
Kweli.
Ama haters wangu by the way, mimi nitakwambia mazee, mimi nawapenda, mimi nawapenda sana. Bila chuki yenu mazee, mimi hata singekuwa hapa kwa kamera. It's because of you people. So nawapenda sana by the way. Mu upgrade, nawapenda zaidi. Nawapenda zaidi ya venye mnanichukia. And another thing, nashukuru pia wenye mafans wangu. Mzidi kunifollow IG @SueBebeto. Supporteni kazi yangu. Au tu.
Alafu kama sijamalizia, kuna okay, hiyo post yangu yenye nilipost niliona kuna boy fulani alicomment, though sijui kama unamjua, anasema yeye pia alikuwa mtu wako.
Mgani?
Alikuwa anaitwa Felsa Femond.
Alicomment kwa
Felsa Femond pia alicomment hapo, sijui hapo unaweza semaje.
alicomment aje?
Hataki kusema Kenya alisema, lakini wewe unaweza semaje?
Ebu nionyeshe, for real sijaona.
Sasa niko offline.
Ati nilikuwa mtu wake. Ebu quote.
Alisema ulikuwa mtu wake. Sasa mimi hebu tueleze hapo
Felsa, nilikuwa mtu wako. Alicomment wapi kwa nini yako?
Alicomment kwa Facebook.
Ai, Felsa.
Kenye tu nilipost hivi
Felsa, nilikuwa mtu wako. Felsa kuja na evidence. Mwambie kuja na evidence.
kuna cause nilikuona hadi kwa video yake.
Video yake ya yani nimeanza nikisema I was a vixen.
Mawazo.
Mimi hiyo ngoma yake ya sawa. Mimi ni vixen. So ukinuna kwa video yako meaning mimi ni mtu wako. Niko kazi.
Wewe tutakufuatilia sana. Tutakufuatilia. So
Felsa kuja na evidence. Kelly Calvins kuja na evidence. Nakpil na Clinton Lee kujeni na evidence that shows mimi ni mtu niliwaiwa date.
evidence ya
Yeah.
so na feel tutakutafuta tujue ukweli wa mambo. Watu wache kusema tu hivi hivi, oh nini nini. Alafu kumbuka mwenye haja subscribe kwa channel yetu hapo hivyo manze, subscribe, share, alafu vitu zinakuja mingi. Hata at least hii show ya nani?
Sure.
Hii show ya Nakfeel kikam, at least tutapata kitu. Tujue ukweli ndo tujue tunaelekea wapi, si ndio? Alafu nilikuonanga na channel ingine ya YouTube. Kwani nini ilikuwa mbaya kwani?
Channel ipo bado, so I'm working on vitu kadhaa.
Ni
Nikianza nilikuwa natumia simu, sina hii stuff ya nini.
kweli. Yeah.
So nilikuwa nafanya tu rubbish. So that's why si ati nili step back, niliweka tu pause kiasi, nishughulike vitu fulani, then mimi narudi nani?
Utarudi.
Narudi huko.
Ongea na mafans wako hapo.
Narudi nani? Narudi, mningoje narudi. Kuna vitu na wako ndo hata nikideliver kazi yangu inakuwa kazi safi.
Kweli.
So mningoje na come.
So tunashukuru manze, next time tufuatilieni, msi give up. Wazi. Shukran sana.
Thank you.